Anasema tusipozungumza nani atazungumza? Tusiposema nani atayasema?
Na mmewe hawa wawili
Kwa sababu jamii Wakristo tumeokoka sana.
hema moja,
Je, sisi watu ni watu haleluya sana.
hawa wawili
Kuvaa seksi tunaona ni dhambi. Pastor kuongelea kuhusu maneno ya bedroom kwa nini kanisa ni anaogopa, anaona hii ni baya sana. Sex imekuwa nini? Imekuwa kama ni dhambi na si dhambi. Tunafanya watu wanaona kama hiyo ndio dhambi tu, ati sex ni dhambi na ni vitu.
Mambo haya,
Sasa hata kuvaa tu peke yake, kuvaa. Tuanzie tu hapo kuna kuvaa. Kuvaa mtu anavaa style nyingine. Unakaa ni kama unaenda kupigana.
Mambo haya matatu
Wakati yafaa ulale ukiwa freestyle.
yenu.
Lakini sasa hii mtu amejinapa. Oh, unajua baridi, anatafuta vijisababu, sijui unajua nini, umesikia huyo madhe amesema hapo, huyo mama amesema hapo.
Mambo haya
Wengine vile tu uji ilimwagika ya mtoto kwa nguo, nini ndio nguo umelala nazo.
nakupe
Kitanda iko na marashi ingine kumbe ni mchana, wengine mnaogopa kuoga hata jioni.
katika viumbe umezidi,
Unaogopa hata kuoga, mnakaa mnaingia tu kwa kitanda vile iko hivyo, ni homa inawapiga kila siku na homa.
kifo tenganishe,
Unashangaa homa mbona haishi? Ni kwa sababu nyinyi mnaingia tu na hiyo vumbi vile iko hivyo. Hamuko Roma, hai.
nisamehe
Hii romance mna, alafu unapata mzee wako akipata kama mtu huko nje kameoga. Hai. Umeona kwa nini wasichana wanawanyang'anya wazee? Wanaoga. Wamama, wasichana wanaoga. Wanapaka mafuta. Huku nje ukiona rumetembea kuruna rumepaka nini ng'ombe.
Ya ndoa
Runang'ara. Na wewe unajiachilia.
ni wewe
Hata kama ana pesa unapata kametengeneza nywele imelala vizuri.
penzi
Na wewe ujipendi, kanaoga. Ukiona pia mwanaume huku nje nini, wanaume pia wame nini, hawajajiachilia. So tafadhali we need to do something, we can do something better. Alfred, hello.
Sema ndugu yangu,
Salama sana.
hata kama nimepika masaa imeruka, lakini sawa tu.
Mambo imechemka hapa.
Mambo yamechemuka bwana, hata nimeshangaa, nilikuwa nimelala lakini nimeamka kama unaongea, nikashindwa leo kunaendaje, lakini Jeff wataona.
Hapa ni kama tunagombanisha watu.
Nikashindwa, kwani leo umechemuka, unataka kupiga watu viboko?
Ama umeamuka unataka kutoa kinyasa, ulikuwa umelala na ile kinyasa yako ya longi. Wewe nakuona sana.
Sasa
Hey.
unajua mtu kamili ukitoka kanisa kama wewe ni pastor, hiyo pastor unawachanga kwa madhabahu kwanza.
Ndio.
Sasa mkifika kwa nyumba, mambo ya nyumba yanabaki ya nyumba.
Ubaki kuwa mtu wa mwanaume wa nyumba.
Sasa mama, unajua ukicheza cheza anaweza kuacha aende nje. Sasa inabidi ufanye vile inatakikana.
Ndio.
Mama akidi ukupenda asikuache mkae miaka mingi mzeeke. Hiyo vitu inatakikana sana, kwa sababu hiyo yenye umeleta leo inatakikana masaa kama saa hii kwanza umeleta masaa mazuri. Usiwaajiri watu ujifanye wewe ukifika kwa nyumba unakuwa mkali. Pa, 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 pa.
Una nyumba unakuwa wewe ndio simba.
Hiyo haistahili.
Bala, bala.
Inatakikana ukuwe mpole, mnyenyekee. Kitu kama hii masaji stahili hata mtu aende huko ati alipe pesa afanye masaji.
Na uko na mtu wako hapo.
Nitakana unaambia mama watoto fanye masaji, fanya hii, fanya hii.
Watu wanasema hawana time, wako busy, nimechoka mchana, mimi sina time ya hiyo vitu.
Ndio hiyo mwenyewe sasa unamwambia mama fanye fanya hivyo, utaona tu unamfunza pole pole, sio ile ya kupiga kelele. Na mwenye na anajifunza tu na anajua sasa, anajuanga tu Jumapili ikifika kutoka kanisa anastahili afanye hii na hii, na hiyo ndio ndoa sasa, mtavumiliana na mkae mpaka mzee,
Ndio.
kwa watoto wasikuwe karibu waharibu mwanzo huko.
Ndio.
Ni hayo tu mimi just wakawa.
Asante.
Wazazi wake hata amba
Watu hata huku nje unaitwa daddy. Wewe wako kwako kumuita daddy ilikuwa siku gani?
wake
Wewe ukiita hata bibi yako kumuita mpe darling.
hawa
Ni siku gani kumuita tu jina tamu?
wawili ni hema moja washirikiane,
Mama Naliaka. Wewe Mama Kemboi.
hawa wawili watakuwa
Kama umeenda sana ati wa kwangu.
hema moja.
Kama umejikaza sana wa kwangu. Ama unasikia wengine wanasema huyu ndiye mama wa kwangu. Hapo umejikaza sana afaa upewe maua. Mama wa kwangu.
Na hivyo vitu vidogo vidogo ndio mtu anakuja anaambiwa, unasikia mtu ameitwa, bibi yake ameenda huko nje ameitwa mrembo, mrembo habari, anasikia ameisha nguvu. Kidogo kidogo ashapeana namba ya simu. Kwa sababu ameitwa mrembo, na wewe huko nyumbani wewe.
Haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
Alpha Radio, hello.
Alpha Radio, hello.
Yes.
Habari ya leo Eddy.
Salama sana.
Eddy, hiyo mambo yenye umesema ukuunga mkono.
Hey. Hey.
Mi jana ilikuwa tarehe 1.
Hey. Hey.
Ile nikasema, nikaambia mtu wangu hapo. Nakumbuka jamaa alikwambia story na Bosco.
Hey.
Huyo Willy.
Hey.
Unakumbuka vizuri kweli?
Nakumbuka kidogo.
Eh.
Hey.
Sasa jana mimi nikiwa njaro zangu nimeenda huko Huruma.
Hey.
Nikasema acha leo ni surprise jamaa yangu.
Umpe surprise.
Nikaenda mimi mwenyewe nikanunua zile short nzuri nzuri.
Nyaso.
Sina habari zimtoshi.
Eh?
Kubwa ingine inakaa gorogoro.
We.
Ingine inakaa iko na blada. Nikiwa kwa soko nilishika nikaona iko na blada.
Eh.
Kuja hata haina.
Eh.
Alafu ukasema tena kitu ingine.
Eh.
Eti hii end ya hii month ya nini? Ya February ni mwezi wa mapenzi.
Yes.
Kana alikuwa amenifukuza. Ati nilete hizo vinyaza kubwa sijui hata sielewi.
Wewe ulijaribu kuwa romantic lakini yeye anaona wewe ni vitu kubwa unamletea.
Saa moja ameniambia niende.
We. Eh?
Mimi naye ni nani?
Ulifukuzwa
Nikabeba vitu nikaenda.
kwa sababu ya kinyasa.
Kwa sababu ya kinyasa.
Oh yeah.
Nikaenda nikafika stage nikasimama.
Ukafikiria wewe na vinyasa yako.
Nikafikiria. Hapana.
Eh.
Nikaamua nikampigia simu nikamwambia walai walai umeamua kunifukuza
Kwa sababu ya unyaso.
kwa sababu ya unyaso.
Eh.
Mimi nikarudi. Ndio mimi nimetoka kuoga, ndio huyu anapika ugali.
Eh?
Lakini nilifix vitu ziko sawa.
Umesema sasa ulitafuta yenye inamtoshea.
Nitatafuta yenye inamtosha sasa.
Ako wapi huyo jamaa unyasoni mwaniongeleshe?
Ndio huyu hapa.
Eddy,
Wewe. Yaani
niko huruma hapo bwana. Rudi hapo bwana.
kinyasa unafukuza mama aje wewe?
Mama anaenda ananitafutia kinyaza ya hadi 70.
Ile inakaa kishiagi.
Inakaa kisiagi. Na imagine
Unashukuru tu.
Wache nikwambie.
Eh?
Ile kinyasa ameniletea ni ile niliona shoshi yangu akiwa na.
Ile inaitwa shunguyu.
Ile side moja inakaa kubwa, side ingine ni ndogo. Nikaangalia huyo mama nikasema wache nifanyeke experiment nione kama anaweza enda.
Na wewe sasa unamletea nini?
Eh.
Yeye alijaribu kinyasa, wewe ulimletea nini?
Sasa unajua nini Eddy?
Eh?
Mimi nilikuwa nimepanga.
Eh?
Unajua date 14 ni wapi nafaa tukue?
Ah, 14 lazima mkuje. Kwanza nyinyi story yenu ya unyaso lazima mtatupigia vizuri. Hii sasa hii.
Nikuja tu hapo tupike story vizuri na mambo ijiane.
Hii ya unyaso lazima mtu na mkuje na hiyo kinyasa tuone evidence.
Nitakuja nayo. Alafu mambo ingine
Hey.
si kwa ubaya, lakini hata kama umeokoka umefika wapi, fika kwa nyumba wewe PF kama mtu wa nyumba.
Yes. Jaribu kuonyeshana mapenzi.
Jaribu kuonyeshana mtu wako ya kwamba anastahili
Yana yeye anafaa.
na ni kitu nzuri.
Ndio.
Katikati ya watu wote uliona yeye anafaa.
Ukamchagua yeye.
Unaona saa hizi mimi niko naungua na jiko.
Imagine unapepeta ka ugali hapo polepole.
Napika ugali nimtengenezee tumboka tuzuri akule.
Waroho chafu watasema ati amekukalia.
Washaniambia ati huyu ashakumaliza.
Ah, wacha akumalize, bora nyinyi mnajua mnapendana.
Mimi ninawaambia ya kwamba
Eh.
mimi ndio najua uzuri wake, hata kama mnaona ubaya wake, lakini wacha mimi nifanye yangu.
Mungu awabariki nyinyi.
Mungu alinde hii ndoa.
Amen.
Watu wote wabarikiwe.
Barikiweni sana.
Asante.
Aya.